Rada za Huba.
Kwa nini sifai au ndo situation uliopo sasa?
Shakataliwa.
Eh.
Unajua wimbo unanikumbushaga mbali sana.
Mm.
Oh, kuna kipindi nakumbuka niko na nimeingia sekondari hapo form 1.
Mm.
Unajua ndo ile ndo moto moto unapamba. Unajua kwenye form 1 kwenda form 2 ndo unaanza mbilinge mbilinge ndo zinakuwa nyingi.
Eh, na ndo pale wanafunzi wanaonekanaga watukutu sana.
Yaani ndo na shule ndo nikaishiaga hapo hapo.
Ehe.
Puberty hiyo.
Ehe.
Kwa hiyo moja kati ya wimbo ambao nilikuwa nikitoka shuleni, kuna binti mmoja nilikuwa nimemuelewa sana.
Mm.
Nilikuwa nimempenda sana, yani ile kupitiliza. Unajua sijawahi kupenda, ndo mara ya kwanza yani, unajua yeye ndo unamuona mtoto huyu hapa yani.
Mm. Mm.
Ukiwa form 2.
Ahe, niko form 2 hapo sasa. Yani ndo na mimi sasa madegeje ndo yanaanza hapo kwamba na mimi kidogo niguse guse. Sasa
Mm.
bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa natoka kwenye familia ambayo ni ngumu. Yaani in short nilikuwa hata niko shuleni lakini siishi na familia yangu. Familia yangu iko mbali, mimi naishi kivyangu peke yangu.
Mm.
Yaani in short maisha ya kujitegemea nimeanza toka nikiwa mdogo.
Okay. Mm.
Huyo mwanamke yeye kwao alikuwa kidogo maisha mazuri. Yaani mambo safi vizuri kabisa.
Mm.
Na uzuri wangu au ubaya wangu nilikuwa napenda, yani nilikuwa napenda sana wanawake wazuri.
Yeah.
Yaani ndio chaguo langu liko hivyo. Mimi hata kesho yani niko hivyo yani.
Hata hivyo hamna mtu ambaye anampenda mtu mbaya.
Yani kuna wakati wanaweza wakasema bora mradi kinapumua.
Chochote tu anapumua. Okay.
So mimi ni mtu mmoja hivi waga napendaga sana kuchagua.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nilichaguaga na yule mwanamke alikuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa wazuri. Yaani nikimaanisha maana ya uzuri unaelewa.
Mm.
Yaani alikuwa ana muonekano ambao kila mtu alikuwa anatamani kuwa ni mtu wake kwa pale shuleni.
Mm.
Lakini nigapaki kutokana na hali niliyokuwa nayo nilikuwa siwezi kukaa naye hata jirani hivi kuongea naye kwa sababu yeye ni familia bora. Nafasi nilikuwa naipata ni kwamba tulikuwa tunasoma darasa moja.
Okay. Yani ikisha pale shida.
Kwa hiyo ile Sasa kuna siku nishai kumfuata ili mradi tu niropoke na mimi niongee sasa ile kishujaa.
Mm.
Nimepanga, nimeandika vitu vingi kwenye karatasi nini, kwa hiyo nimfuate nikamwambia bwana sikiliza mwanangu, mimi nimekuelewa. Kwanza akaniuliza kwani kunielewa kivipi? Yani sijakuelewa. Nikamwambia ndo kama ulivyonielewa hivyo hivyo mimi nimekuelewa.
Mm.
Elewa mchongo kwamba mimi tayari hapo ni stay huo, nikae hapo. Alinitukana sana matusi mengi sana. Unajua nilivyotukana yale matusi ikabidi nikae pembeni.
Mm.
Sasa narudi kwa sababu mimi nilikuwa na tabia moja. Mimi hata kipindi nasoma pia hela ambayo imenisomesha nilikuwa naenda kwenye matamasha, kwenye mashindano haya makampuni na nini.
Mm.
Nikipata nini kidogo ndio hiyo shuleni na cover hata hela ya sabuni na nini.
Yeah.
Sasa naenda kwenye mashindano ndo nakutana na huu wimbo wa QJ, anasema misifai, anasema hanitaki.
QJ, Jocelyn. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa nasikiza ule wimbo nikahisi kama naimbiwa mimi kwa sababu nimetoka kutukanwa pia na mtoto wa kike, alafu then naenda kwenye hiyo situation nakutana na huo wimbo tena.
Mm. Eh, kuna ile moment pia unaweza ukawa unapitia kitu, umeenda labda chachi, msikitini, mawaidha yale, unaona kama unaongelewa wewe, unasikiza redio watu wanakusema kama wewe hivi.
Yes.
Kwa hiyo na wewe ulivyosikiliza ule wimbo ukaunganisha.
Nikahisi kama ndio mimi sasa tena.
Eh,
Basi hapo nililia sana. Nikakaa chini.
ulilia?
Nikakaa toka mara ya kwanza sasa. Si ndo mwanzoni wote, yani mambo ndo yanaanza anza, afu sio mzoefu wa mahusiano.
Eh. Mm.
Sasa hizi nianze kulia kisa mapenzi. Yashaisha huko.
Kwa hiyo unataka uniambie sasa hivi hamna tukio litakuliza?
Inategemeana na aina ya tukio. Kupigwa, labda nipigwe ngumi kwenye mahusiano, siwezi kulizwa.
Kwenye mapenzi. Eh.
Yani hiyo haiwezekani. Nimeshavuka huko.
Hebu niambie ambayo yatakuliza matatu au mawili. Ya lazima yawepo.
Mimi la kuniliza nikiwa kama mwanaume.
Mm.
Otherwise nipigwe
Kwenye mapenzi.
kwenye mapenzi.
Mm.
Kwenye mapenzi siwezi nikalizwa kwa sababu mimi ndo controller, mimi ndo naamua hapa nikatishe, hapa nifanyaje.
Lipo jambo, kwa mfano mtu mwenzako umepata taarifa hapa anaumwa na huo ugonjwa wake hawezi kuja kupona na pengine siku zake zinazidi kuwa counted kwamba zinapungua.
Sasa hiyo siwezi kulia kwa sababu mimi ni mwanaume.
Vipi?
Zaidi zaidi nitazidi kumfariji zaidi, ila siwezi kukaa chini nikalia hata akifariki.
Akifariki?
Alafu mimi nina kawaida moja.
Uba mkubwa.
Umeona, mimi nina kawaida moja kwenye maisha.
Roho yako hii kweli ni ya Mbeya hii.
Kwenye maisha yangu, kutokana na situation ambayo nimekuwa kwenye maisha tofauti tofauti na watu tofauti tofauti.
Eh. Mm.
Mimi hata mtu akifariki hapa leo, hata awe rafiki yangu, awe mzazi wangu, awe nani, siwezi kumpost.
Mm. Kupost ni kitu kingine mzee.
Iko hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Cha kwanza, mimi mtu yoyote akifariki nafurahi kwa sababu ni kazi ya Mungu, tunasema haina
Mm.
Makosa.
Kwa hiyo ni muda wake ambaye Mwenyezi Mungu yeye amemuhitaji kwa muda huo. Inabidi aende akasherekee naye maisha yake, kwa sababu ukifariki kuna maisha baada ya hapa tunasikia, si ndio? Kwa hiyo mtu ikifika muda wake amechukuliwa na Mwenyezi Mungu, inabidi uweke hata sherehe na sio kulia, kwa sababu ni kazi ya Mungu, haina.
Okay. Makosa.
Tunapolia sometimes tunakuwa tunakosoa kazi ya Mungu kwamba hapa kwa nini tumekosoa, kwa sababu ishara ya chozi ni kuumia.
Okay.
Why uumie wakati Mungu amefanya kazi yake sahihi?
Hey, hayo ni maoni ya Mtafya.
Na alishamaliza kulia.
So akiusikiliza Sifai waga anakumbuka namna ambavyo alitoa chozi kwa sababu ya mapenzi.
Na ndo ilikuwa mwisho maana yake.
Yes.
Na ndio ilikuwa la mwisho kuhusiana na mapenzi.
Na kitu cha ajabu ilikuwa ya kwanza na ya mwisho. Kitu cha ajabu kingine ikafika baada ya hapo, nilivyotukana na yule mwanadada nikakaa kimya, ikabidi na mimi sasa ile, si unajua ile kuzila ni ile.
Una ignore.
Baada ya wiki mbili kuna jamaa kaja kunifuata tena, bana, yule mtoto mbona anasema kwamba uko naye, yani kwamba wewe ndo, kumbe naye amenitukana vile kiujasiri tu, ila kumbe moyoni mwake naye yupo, si umenielewa? Akawa anatangaza kwa watu. Sasa mimi nasikia tu kwa watu kwamba wewe yule mbona nasikia mchumba wako wewe anakutangaza kwamba wewe ndio unamiliki jimbo.
Mbona kutangaza huko?
Nikamwambia jimbo lenyewe mbona hata fomu yenyewe nimekataliwa kuchukua, sijagombea.
Wajumbe walisema usimiliki.
Wajumbe wameclash mwanzoni huko, labda wajumbe mbona tayari ishapita hiyo, wewe kaa naye vizuri, ongea naye vizuri, mfuate tena, si umenielewa? Kwa hiyo yani ikawa hiyo situation hiyo inakuja hivyo, lakini mpaka siku nakuja kumpata yule mwanamke ni yani nilitumia almost karibia si mwaka umekatika,
Mwaka. Kwani ulivyoambiwa vile ukumfuata?
sikuweza kumfuata, na mimi si nikazila sasa ile hali
Yani ulivyoambiwa na mshikaji kwamba
nikaenda sasa, yani ndo kama wiki mbili hivi zimepita, jamaa baada ya kuja kuniambia ndo nikaenda kuongea naye kimya, aongee chochote kwa kimya. Nikamwambia sasa mbona kama vipi wewe usitangaze?
Anaringa.
Kwa sababu mimi shuleni nilikuwa Luatani, wanajua tu kabisa huyu mzee wa michano, huyu msanii nini, ndo nawakilisha shule nini.
Unanichafua. Nakuona.
Kwa hiyo kuna kanamna na mimi nilikuwa nako ambako ndio maana niliweza kumtaka yeye kutokana na jinsi nilivyokuwa, kwamba nilikuwa na deserve kuwa na mwanamke kama yule mzuri.
Nini kilikuwa kinakuaminisha kwamba nikienda lazima atakubali?
Cha kwanza kwa sababu nilikuwa najijua kwamba mimi ni Mtafya, Mtafaya.
Yeah.
Kwa sababu yani kwamba
Watu maarufu wa shule.
Unajua
school yani ilikuwaga mimi si ndo nawakilisha shule sasa.
yani kuna wale wanafunzi
Anakataaje?
Naanzaje kukataza?
ambao walikuwa wakiimba ama wakifanya michezo. Walikuwa na kijiji chao, si wengine ambao hatuna talent.
Ampo.
Yes.
Tunabidi tutumie nguvu sana, ndo alikuwa Mtafya yeye.
Na jinsi nilivyokuwa na sifa kwamba ilikuwa ikifika kipindi cha nani, si kila Ijumaa ile mna kipindi cha michezo nini, si sanaa mnaenda kuimba. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nawakilisha shule. Kwa hiyo ikifika nilivyokuwa na sifa nilikuwa naandika majina hadi jina lake. Kwa hiyo nakianza kuimba pale naye namtaja, basi watu basi nilimeisha, mtoto anaruka wapi hapa?
Unamtaja.
Noma sana. Kwa wanavyokusema kule anaona kama unaona kama anakusogezea pia mbu huku kwingine anazuia.
Sasa alivyokuja alivyonitukana direct, yani bora hata ningesikia matusi kwa watu, ile direct, yani wewe mimi wakuwa na wewe mimi, hebu jiangalie kwanza ulivyo kwanza. Hasa kipindi hicho nina buti moja hivi, wenzangu wanavaa viatu, lakini mimi kuna kiatu fulani hivi nilikichuaga cha mzee niliibaga, ndio nilikuwa nakivaa shuleni. Kwa hiyo nilikuwa kama mzazi, yani mimi mwenyewe nilikuwa kama mwalimu. Hivi unajua siku ya kwanza naenda shuleni niliamkiwa. Naingia tukajua mwalimu. Good morning sana, kama tulieni basi tena ujinga. Umeelewa? Kwa hiyo maisha haya tunatoka mbali sana.
Kwa hiyo ulitumia muda gani kuja kujua kwamba ile hapana? Maanake hiyo hapana ilikuwa sio. Si alikuja baadaye alikubali.
Baadaye alikuja kukubali. Hapo tumekaa karibia mwezi wa kwanza, si ile kununiana nuniana.
Baada ya muda.
After 2 weeks nilikuja kumfuata, nikaongea naye, hakunijibu hata neno hili.
Kiwanafunzi. Moja.
Akakaa kimya. Nikiuliza swali anashika tu daftari kake ka civics, anajifanya anaandika andika, naambia sasa relax.
Anakuwa busy, hana majibu.
Mwisho wa siku nikasema hizi hasira zisije zikaja mwisho nikatwanga mtoto wa mtu hapa, nikashangaa nimeacha shule. Kwa hiyo ikabidi niwe najifunza na mimi niwe romantic. Kwa hiyo ikabidi niwe kimya kimya kimya. Baadaye sasa nikaja kumwandikia barua kuja kusoma sijui nini, nikaja kaijibu, akasoma, akachora mshale ule wa shwa unaenda kutoboa kwenye moyo ule.
Wa enzi zenu za kuchora makopa.
Kwamba tayari mchongo.
Eti tayari.
Basi siku hiyo sikulala.
Okay.
Furaha ikawa ni kubwa sana.
Hivyo mahusiano yakaanza hapo. Yeah.
Sawa.
Okay.
Tulikuwa tuna mada hapa leo na actually ni kukumbushana kwa sababu pia leo ni Alhamis na wewe umetukumbusha pia momenti zako kadhaa hapa. Nani alikuwa mwoga? Sijui sasa utupe penzi la sasa hivi ama penzi unalokumbuka lolote lile kwa mara ya kwanza pale mlipokutana.
In short, mara ya kwanza Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo, yani nilikuwa muoga sana kwa sababu la kwanza kabisa the first, tunazungumzia lipi au la sasa hivi?
Penzi lipi sasa hili? Ehe. Wewe chagua, unatupa la kwanza au la sasa hivi?
Sasa hivi hakuna uoga, sasa hivi kama vita tu.
Aha, la zamani basi tupate kipindi ambapo ulikuwa muoga.
Yaani kama mwanajeshi ambaye alishapigana vita vingi sana, kwa hiyo nikisikia kuna vita sherehe tunaingia tu popote kambi.
Okay.
Ehe, situation ya kwanza kipindi nakutana na huyu mwanamke, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Zax For Real, ni msanii yuko Mbeya, naye pia anaimba R&B sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Niliazima geto lake bwana kwa mara ya kwanza sasa.
Mm.
Mimi si kiomboi kule nyumbani kule, mtoto katimba geto.
Ndio. Mm. Mm.
Mwamba kumuona mtoto, wewe siamini mtoto kama umengoa. Yaani wewe ulivyo ulivyo, ndio maana najitaga sasa mtoleo jipya kwa sababu nina muonekano tofauti. Unajua hicho kitu. Kwa hiyo baada ya kuazima geto la mshikaji, alifanya ujinga mmoja mkubwa sana.
Eh.
Ya unajua si jamaa amebandika picha sijui ameweka nini kwenye nani.
Magazeti zile, wachezaji sijui nini.
Ehe. Sasa mtoto sikakubali kwamba oya yente yente tuondoke tuondoke.
Eh. Ndio.
Fyatua fyatua tuondoke.
Mm.
Tukafika ndani, baada ya kusema tupige mchaka mchaka, kila mtu akaanza kubandua yale makaratasi ya ndani yale.
Ah ah.
Tulishusha yote, yani ndani ndani kote vyote vilishuka chini.
Na geto sio lako.
Sio langu, la mshikaji.
Sasa kwa nini anabandua?
Yaani hata ningempigia simu hapa anakuambia, anasema yaani yule mtafe wewe katikati. Sisi tunaongea tu sasa hapa, baby ukifanya vile vile na bado kwa.
Ah.
Kwa walikutana
Nilikuwa sijaelewa, nilijua labda hazitaki, kumbe ni aibu.
Sasa kila mtu anamuona mwenzake aibu. Hapa baby kuna amechana karatasi la 50 cent huko kukutani kwa kanashusha chini na sasa hapa
Eh.
ndoa
kumekucha.
Umependeza, umependeza.
Na ameshika kushua kule kidogo hapa kesho ndani nyumbani kwa.
Shwa.
Kwa tukafika vyote vitu vile makaratasi yote yameisha chini.
Mm. Viko chini.
kisa tu mnashindwa nani aanze.
Sasa tumemaliza, tuna nini tena sasa tunafanya nini?
Ehe. Eh.
Mmeshavunja vitu vya watu tayari.
Tumeshapangua pangua. Unafikiri tunaelewa hata kama tumevunja? Yaani sisi tunaona tuko sahihi.
Hamna, huo muda uelewi. Mm.
Mnatafuta cha kuharibu kingine.
Lengo na akili zote zipo perpendicular. Yaani tunawaza pale kati.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ikawa moment ambayo yani nilifanyaga sije kusahau mpaka kesho.
Mm.
Kwa hiyo mpaka anakuja kufanikisha almost, nimepewa ghetto mara ya kwanza sikufanikisha, imekuja mara ya pili sikufanikisha, mara ya tatu, si mara ya nne ndo nakuja kufanikisha.
Eh.
Lakini na penyewe ilikuwa kwa mbinde, yani ile, umeelewa?
Mbinde kweli kweli. Eh. Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Yani kiukweli tulikuwa tunaogopana kwa mara ya kwanza kwa sababu mimi nilikuwa mara ya kwanza na yeye ndo mara ya kwanza.
Mm. Na yeye mara ya kwanza.
Kwa hiyo lakini kwenye simu fresh unampanga vizuri, tunakuja kwa ajili ya hivi na hivi na hivi.
Yani tunaongea, tuna chat ma message yani kama msaafu kabisa.
Na yeye anakubali.
Oh, mimi nakuja nikifika hapo utanijua mimi ni nani hapo, mimi nikifika hapo umeelewa?
Eh.
So, kuna ile wanaume kujisifu kwamba
Kumbe inakuwaga kweli.
Ndio, hiyo muhimu.
afu na yeye anatuma swali toke, utaweza? Mwambie ho,
Ehe.
Vitu vidogo hivyo.
relax, welcome mageto now. Yeah.
Ah, hiyo nimeipenda. Eh, hiyo ya kuchana magazeti hiyo.
Oya tu.
Eh.
Mwamba anakuja geto kwake.
Kumbe kweli.
Mm.
Tutaka kugombana. Umefanya nini? Nikamwambia kwani nini? Sasa maana mambo hayo tayari ndio hivyo. Sasa ujue mchaka mchaka wewe mtoto kama wewe mzuri ule.
Mambo yalikuwa sio mambo.
Mambo yalikuwa sio mambo.
Mm.
Nikamwambia nilikuwa na nani anakataa kwa ile kugombana gombana.
Mm.
Ndio nikimvuta mara ameshikilia kwenye makaratasi amenyofoka nini, ndio ikawa hivyo. Ikabidi tena jamaa anichaji hela, akaniambia naomba niletee 20,000 ili ninunue madude yangu yote yarudi hapo.
Eh. Ndio, hata mimi ningekuchaji bwana. Wewe unachanadi karibu.
Binafsi unafikiri ni nini ilikufanya ulipoteza ile ujasiri?
Ule ujasiri ulipotea kwa sababu ni kitu ambacho sikuwahi kukipata.
Mm.
Cha kwanza.
Kwa mawazo tu ya.
Yani ile feeling ya na mood, yani kuna wakati unapata kitu ambacho hujawahi kukifikiria kwamba utakipata afu ni chenye hadhi kuliko, yani unaona kabisa kwamba hii sio type yangu, ila sasa nimeipata iko juu zaidi
Mhm.
Bahati hiyo.
yangu. Na kwa hii bahati sasa, yani kuna ile unashukuru hata Mungu baadaye.
Msingakosea.
Mimi naonekana kama ashawahi kuniliza kwa ajili ya kutukana tu nilivyo na nini, lakini leo nimepata mambo haya hapa, haya dhahabu hii hapa, pima mwenyewe.
Eh. Okay.
Lazima utetemeke.
Ya, muhimu sana. Ah, sawa. Mtafya bwana ametupa kichekesho na fundisho pia.
Amekuja kwenye mada.
Kwani nimechekesha
Ah, tumecheka sisi.
Sana.
kweli?
Hey, hiko ni kichekesho. Mnachanaje makaratasi ambayo sio yenu?
Moment.
Rada za Huba.
Na kutoa kidogo kwenye mahusiano. Nimefuatilia na nimeambiwa pia Mtafya kipindi kile yuko Mbeya alikuwa noma kwenye muziki.
Lakini Mtafya akaenda Dar pale kaonekana kama anaanza kufifia hivi.
Yeah, okay.
Yani kaonekana kama ndo anafanya kazi ya kuandikia wasanii. So yule Mtafya ambaye alikuwa anategemea pia, ilikuwaje?
Na unajua kitu cha kwanza, mimi waga naaminigi katika Mwenyezi Mungu na katika muda pia. Kila jambo huwa linakujaga kwa wakati sahihi. Hakunaga jambo linakuja kwa makosa. Unajua Mwenyezi Mungu, mimi naaminigi katika Mwenyezi Mungu sana. Mimi kipindi nimeondoka Mbeya, nilikuwa nafanya show zangu mwenyewe kila sehemu najaza kama hivi saizi. Kesho yenyewe nina show Kyela, naenda Ngeke.
Ndio.
Kesho kutwa Jumapili nina show naenda Manga, si wanakuita huko Ludewa, sijaienda, si unaenda huko wapi. Juzi nilikuwa Songea, nilikuwa na show huko Mavanga sijui. Wiki iliyopita nilikuwa Pawaga Iringa huko.
Ndio.
Anytime. Kwa hiyo mimi kitu ambacho huwaga naaminigi muda ukifika sahihi wa kushine, utashine tu.
Ndio.
Mara ya kwanza wakati niko Mbeya nilikuwa natoa vingoma back to back, siku Tukuyu kusauzi si nini, wakati niko Mbeya zinafanya vizuri, nakawa nazunguka. Lakini nilivyoondoka kutoka Mbeya nikaenda Dar mwaka 2017 ndo nimeanza kufanya kazi na Nay wa Mitego mpaka leo. Baada ya kukaa miaka karibia mitatu sijaachia wimbo hata huu hata mmoja.
mmoja,
Niko tu studio. Mimi kazi yangu akija wasanii pale bana, naenda kuandikia wimbo fulani, naandika, nitafanya hivi, nitafanya hivi ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo almost miaka mitatu, hata uwe msanii gani ukikaa miaka mitatu ni lazima uweze ukawa hujatoa wimbo alafu unasikika kila siku. Haiwezekani.
Yeah.
Lazima upoe sana. Lakini huko kupoa sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Malengo, mipango na target.
Okay.
Sijui umeelewa? Malengo yetu ni kwamba hatukutaka tu tuanze tuachie nyimbo ili mradi. Cha kwanza naweza nikasema nimejifunza pia biashara ya muziki. Ndio maana hata muziki wangu kipindi niko Mbeya na kipindi niko Dar ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu huku nilikuwa nafanya muziki, lakini Dar nafanya biashara ya muziki. Sijui umeelewa? Na ndio maana muziki wangu sasa hivi unanilipa kuanzia kwenye mitandao mpaka kwa kipindi cha nyuma nilikuwa sipo hata YouTube nikuti, ila nyimbo unazisikia tu mtaani na kwenye media zina support.
Watu, unajua.
Unajua. Naambia jua ninalo. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo situation ndo ikafanya watu waone kwa nini umekuwa kimya. Lakini right now tumeanza back to back, kwa tunaendelea na back to back. Utafika muda tu, muda unaongea, ila kikubwa kazi zinaendelea.
Sawa. Nimekusikiza umetaja hapa kwamba ulikuwa unafanya kazi na Nay wa Mitego, lakini pia umesema mpaka sasa hivi unafanya. Lakini pia inaonekana kama umetoka Free Nation.
Tunafanya mpaka sasa hivi. Nyimbo inayofuata sasa hivi tayari tumesha shoot, nimefanya mimi na Nay wa Mitego.
Kwa bado upo ndani ya Free Nation.
Na ipo hapa kwa sababu tutawa surprise hata watu pia wataisikiliza. Ambao mimi niko na Nay wa Mitego, tumesha shoot, nadhani next baada ya hii Survivor inafuata ngoma yangu mimi na Nay wa Mitego ambaye ndio CEO wangu ambaye nafanya naye kazi.
Okay. Kilitokea nini mpaka watu wakafikiri kwamba umetoka?
Unajua watu walikuwa wamekalili kitu kimoja. Unajua kuna kipindi ukikaa sana na kitu muda mrefu. Mimi kuna kipindi nishai kuambiwa nimefanana hadi na simu yangu iko sababu nimekaa nayo sana. Mmefanana na simu, yani mtu electronic nimefanana na electronic.
Mimi mwenyewe sasa hivi wanasema nafanana na Tutu.
Na Tutu mnafanana. Si mmekaa watu wanasema ulikuwepo?
Oh, ulikuwepo sasa.
Kwa hiyo iko hivi, watu kama wamezoea kila nyimbo. Cha kwanza labda watu niwakumbushe, mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania kufanya kazi nyingi na Nay wa Mitego kuliko msanii yote unamjua.
Okay. Ndio.
Yaani ni kuhesabia. Nimeanza na Nay wa Mitego, nimefanya nyimbo inaitwa Naiona, Naiona hiyo. Nimefanya na Nay wa Mitego nyimbo inaitwa Mungu Anakuona, Mungu Anakuona nimefanya naye.
Wewe ni mchungaji.
Nimefanya na Nay wa Mitego nyimbo inaitwa Baba, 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 Baba. Nimefanya na Nay wa Mitego nyimbo inaitwa Nishachaga, Nishachaga. Nimefanya na Nay wa Mitego nyimbo si nyingi sana. Yaani umenielewa?
Bas, bas, bas.
Kwa hiyo sasa kuna ile nikisema tuanze kufanya mimi na Nay wa Mitego kila siku, kila siku, kila siku, itafika muda tutakuwa kama labda mabantu sasa. Umeelewa? Sasa hicho kitu ndo mimi huwaga sikitaki, kutengeneza ukundi.
Kundi fulani.
Unajua kutengeneza kundi baadaye unaona bila huyu huyu hawezi akaenda. Bila huyu hawezi akaenda. Kwa kuna wakati inabidi nijichenge mwenyewe ili nianze kupalangana mwenyewe na watu waamini katika talent yangu mimi nikoje. Ndio maana hata mwenzangu B2K pia na collab naye nyingi sana. Nimefanya collab na B2K inaitwa Vinapanda Bei, na almost zote zimefanya vizuri.
Ndio.
Vinapanda Bei, tumeimba kipi bora, kama unapenda hela we tafuta, dogo unapenda mademu we utakufa. So nimefanya naye nyimbo nyingi.
Ndio.
Mara mwisho tumetoa inaitwa 2025, malengo yangu 2025, niko na B2K pia. Na yenyewe imefanya vizuri, zote zimefanya vizuri. So it means kuna muda ukikaa chini ukifikiria kwamba ili people kwa nini likifanya collab na watu of collab zinakuwa hit. Kwamba ni lijitu ambalo linaweza likajiengage popote likafanya vitu vizuri anytime. So umeelewa? Kwa hiyo kila kitu huwa kinaenda kwa muda.
Okay. Haya bwana.
Yes.
La mwisho kabla tu tunaye hajaanza kukuvamia na yeye na maswali yake. Na atakuvamia muda mrefu kwa sababu ana maswali pia ya
Mie tena.
Ana mishale mingi sana.
msikilizaji. Ehe. Umewahi kushare mpenzi na bosi? Nay.
Hapana.
Ilikuwaje?
Sijawahi.
Ah bwana, mbona vitu vipo viko wazi.
Na ndo kitu ambacho yani kitu
Na tulikuwepo.
na hiyo mitihani mimi nishakutana nao mingi sana, hasa kwa upande wa mwanamke. Yaani kuna baadhi ya wanawake pia washai kutoka pia na Nay, lakini mimi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kinachovunjaga heshima ya kazi kama mahusiano.
Ulikataa.
Endapo tu mtu ukishindwa kujitambua na usipojijua wewe ni nani. Alafu kingine mimi sio mshamba pia wa mahusiano, kwa sababu tayari nishapita, yani ni kitambo, yani mimi ni legend kwenye mahusiano mpaka sasa.
Bwana. Umeanza kitambo. Ndio.
Kwa hiyo ilitakiwa wanasema nini, kamati ya mahusiano initunuku leseni ya
Ndio kitengo.
Au tukupe ulegend, tuzo ya ulegend.
tuzo ya legend wa mahusiano. Kwa hiyo sio mshamba kiasi hicho kwamba kila nikiona mwanamke mimi sio wa blaza tu, mimi mwanamke wa mshikaji wangu yoyote unamjua wewe. Mimi hata nikija nyumbani kwako nikigundua huyu ni mke wako, nitamchukulia kama familia yangu sana.
Ndio.
Wakiachana.
Yaani na mimi wanawake wengi sana nimewafanya kuwa marafiki zangu ili waweze kusupport muziki wangu, kwa sababu mkiwa kwenye mahusiano mnaweza mkagombana siku tatu wiki, mmeshangaa baadaye anachukia hata kusupport muziki wako kisa mahusiano.
Yeah. Ndio.
Kumbe mwanzo alikuwa anapenda muziki wako.
Anapenda nini?
Kwa hiyo inatokeaga. Ndio maana mimi huwaga naepukaga sana kuwa na mahusiano na kila mtu. Alafu kingine, ukiwa unafanya mahusiano na kila mtu, kwenye imani yangu unaweza usifanikiwe kwenye maisha yako.
Yeah.
Yaani usiwe kila mtu tu wa kumvua, kila mtu wa kumvua, hapana. Yeah, kuna baadhi ya vitu, kuna mikosi, kuna bahati pia.
Ndio.
So sio kila mtu wa kuweza kudate naye. Yes, kwa hiyo mimi sijawahi kushare mahusiano na mtu.
Sawa sawa.
Labda kama wao wameshare na mimi afu sijui.
Ameuliza tu pale kwenye marafiki, hata wakiachana we au endelee naye.
Cha kwanza labda niseme kitu kimoja. Mimi nina kinyaa cha mapenzi.
Yeah, kama mimi. Mimi niwaambia watu hii wiki kwamba hivi ilikuwa ni lini?
Tayari. Tayari.
Sikuambia. Ehe.
Mimi nikishaona situation ya kwamba hata mtu akiniambia huyu ni mpenzi wa fulani, moja kwa moja mimi mindset zangu zinakujaga ile action kwamba anamwamshaga anavyotindua nini unaona, basi.
Nawaza yale mambo yenu.
Kwa hiyo kile ndio kitu kinachonikatishaga kutamani mahusiano ya mtu au kutamani mtu. Ndio maana almost mimi huwaga nadiligi sana kwenye mahusiano yangu. Na kweli mimi nikiwa na mahusiano na mtu anakuwa in deep, niko serious. Yeah, mpaka kuna muda baby ananiambia, baby mbona roho ya kizungu hivyo? Naambia yes, mimi nimezaliwa Afrika ndio, lakini roho moyo wa kizungu. So niko hivyo yani.
MTAFYA anajimegea.
Hapana, yani naongea ukweli kwa sababu ndivyo niko hivyo.
Hey, kweli ni muhimu pia.
Sasa hivi huko mnakonyezana.
Tutu.
Sasa hivi uko na nani? Yaani uko kwenye mahusiano au haupo?
Kwenye mahusiano.
Huyo anayekusifia sifia, si ndo current au?
Saizi niko mwenyewe katika safari, si unajua tena.
Sasa hivi uko mwenyewe tena?
Niko mwenyewe nalisongesha gurudumu.
Yaani uzungu wote ilikuwaje tena?
Dereva anaendesha. Kwa hiyo hujai kuona dereva anaendesha bila tingo? Tingo kashuka njiani. Kwa hiyo tunaendea tutaokota mbele.
Yaani uko mwenyewe kwa muda gani?
Tangu lini? Kwa nini?
Au hapa tu ndo uko mwenyewe?
Muda mwingi tu, yani sipo kwenye uhusiano permanent ambalo unajua ili ni
Permanent ndo hakuna.
wazungu wanasema in general, sio nini watajua.
Kwa permanent haipo, ila ipo nyingine tu. Ipo tu nyingine ila permanent ndo hakuna.
Sasa nisemaje, mtungi kukaa bila gesi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kuna wakati lazima uwe na kajenereta kidogo, kwamba huko umeme tunawasha kidogo, ukiendelea kutafuta umeme wa kudumu.
Kwa hiyo yupo, lakini sio una malengo naye wala huna mipango, ni kwa sababu tu hujampata wa kudumu naye.
Hamna, kwenye mahusiano unaweza ukasema huna malengo kwa sababu unajua kwenye mahusiano kuna wakati wa kumuoa umjui.
Yeah.
Sahihi.
Unashangaa tu siku umejikuta tu papa papa.
Ndio ushaoa.
Ndio upo kwa unayesema bana hapa ni test tu, una test kumbe ulimbo
Tuoane.
Ndio
umenata.
Ndio.
unaingia.
Usimenielewa? Kwa hiyo kifupi tumeumbwa.
Kwa hiyo tunaishi kutokana na jinsi tulivyoumbwa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea muda wote, anything. Unaweza ukapigwa ngumi ya pua, ya mdomo, ya macho, kwa hiyo wakati wowote inawezekana lolote.
Anyway, kwenye safari yako ya muziki, unajua sisi wasanii tunawaangalia kwa namna nyingi sana watu ambao ni maarufu afu na masuala yao yote ya kimahusiano, ya kimapenzi. Kwenye masuala yako ya mahusiano ya kimapenzi, safari yako, sijui ni nani au yupi kwenye safari ya wanawake zako uliwahi kuwa nao. Kuna mwanamke yote ambaye kuwa ni chachu ya mafanikio yako ya kimuziki? Kwa anakusupport live, yani unaona kabisa huyu ana support.
Yani sijawahi. Kwa sababu gani ujue? Yani mimi sinaga maisha ya kumtegemea mwanamke, yani toka nizaliwe. Mimi mwanamke ambaye nilikuwa namtegemea ni mamangu mzazi tu.
Sasa sio akupe pesa jamani, hiyo support.
Yani iko hivi. Asilimia kubwa ni kila nitakaye kuwa naye ataniambia tu baby, hapo unaimba vizuri, hapa ongeza juhudi, lakini sijawahi kusema niwekeze nguvu eti kwa ajili ya mwanamke anipe hela nikarekodi studio. Mwanamke anipe hela ni shoot video. Hiyo sijawahi.
Okay.
Of course mimi nilijijua many many alone, talent ni yangu, Mungu amenipa, wa kwanza Mungu, wa pili mamangu mzazi anipigie dua kwa Mwenyezi Mungu ili mradi Mungu aendelee kubariki zaidi.
Yeah.
Lakini swala la kumtegemea mwanamke sio kwenye muziki tu, hata kwenye maisha ya kawaida sijawahi. Mimi nikiwa na mwanamke, mimi ndo ndapambana kama mwanaume. Niko radhi, mimi ndo ndagaramia, mimi ndo ndafanya kitu chochote, lakini sio mwanamke anigaramie mimi.
Okay.
Okay.
Mimi sijawahi kula hela ya mwanamke.
Hujawahi kula
Yaani sijawahi kula.
Hata vocha.
zawadi hiyo, ila zawadi umekula kula.
Zawadi, of course, zawadi kawaida. Sasa mwanaume gani ulete zawadi hata vipipi?
Basi ndo hizo hela jamani. Wapo.
Okay.
Muulize.
Hata vindembeleke kweli kidogo.
Tupo.
Hujawahi?
Huyo hapo.
Tupo.
Pambana.
Muulize ana shida gani?
Nitapambana.
Kuna baadhi ya vitu
Utanipa siri baadaye.
jiengeji. Ji opportunity, yani
Amejiacha sana.
Wewe mwenzetu kwani unafanya?
jiposition.
Tupe siri mbili. Kwani unapewa zawadi sana?
Mpaka anaitwa mzungu kwanza, muulize inakuwaje mabinti wanamuita hivyo.
Mzungu wa roho. Unajua maana ya mzungu wa roho? Kuna wakati mimi waga sijuagi kuficha nikiwa na mwenzangu kwenye mahusiano. Sina, ndakwambia baby leo sina.
Ndio.
Ninacho kidogo hiki hapa tuishi.
Iki hapo.
Enjoy.
Then mimi waga nikikaa na mwanamke, cha kwanza namchukulia kama ni mtoto wangu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huwa kuna baadhi ya vitu ambavyo na uwezo wa kuingilia kwenye majukumu yake baadhi ambayo nikiona yanaenda tofauti. Yaani mfano labda itokee labda mimi niko na Tutu, si ndio?
Mfano.
Niko na
Maana
Inaweza kuwa kweli.
Tutu.
wasikilizaji watakukasirikia.
Tutu kawa kipenzi changu. Wasikilizaji nao si wanaume kwa nini hawapendi? Si tunapenda tu wote tunapenda.
Eti.
Itokee. Ndio nimesema kwa mfano tukawa wapenzi.
Tukawa wapenzi. Mfano mzuri.
It means hata akiwa kwenye kazi yake kuna wakati lazima nitamsikiliza, alafu baadaye lazima nimpe muda pia wa kuweza kumcomment kwamba wife bana, hapa ungeongeza hiki au toa hiki, punguza hiki, fanya hivi.
Yeah.
Anafanya vizuri, nampa pongezi yake kwamba bwana hongera, leo kipindi chako nimesikia vizuri, una talent nzuri safi.
Unampongeza.
Alafu then kuna kipi ambacho unakwama kwenye jambo lako ambalo litakuongezea wewe kufanya kazi yako ili iwe nzuri zaidi.
Yani support.
Unaweza kukuta unatamani ufike sehemu lakini kuna kitu unakikosa. Unaweza kukuta Tutu labda anatamani tu awe anakula mayai labda ya kienyeji kwa mwezi,
Ndio.
Ai, sauti iwe nzuri.
sauti iwe nzuri zaidi na malimao. Kumbe kale ka 200 300 amekosa.
Kweli.
Lakini mimi ka 200 unakuta ninako.
Unako.
Kwa hiyo ninako nitamsupport. Sijui umeelewa?
Mzungu wa roho.
So hiyo nimechukulia mfano ndugu wasikilizaji.
Aha. Bas, mbona mimi sasa niishi kwenye huo mfano?
Anaanza kuandika.
Ishi kwenye huo mfumo.
Nitamnunulia mayai.
Mie.
Kwa amesema na uhitaji wa mayai.
Kasema mfano.
Si umeanza kunipa mbinu?
Usije kumpa typhoid mtoto.
Ai.
Sawa sawa, hatari.
Umewahi kupendwa na shabiki yako? Binti.
Hao wengi sana ise. Yaani ni wengi kiasi cha kwamba inafikaga muda shabiki inanipaga ugumu kumfanya abaki kuwa shabiki hivyo hivyo.
Bila kukasirika, kukataliwa.
Yaani shabiki namfanya anabaki kuwa shabiki kama shabiki. Kwa sababu ninachoogopa ni kwamba nikienda kwenye mahusiano na shabiki baadaye tutagombana, kwa sababu si binadamu tumeumbwa, atakuwa na mawivu yake akiniona kwenye mimi mashow yangu yote hayo unakuta kila nikienda kwenye show wanawake wamejaa.
Ndio.
Wanawake nini na nini. MTAFYA.
Rada za Huba.
Wale wanawake nikisema kila mwanamke niweze kutoka naye, cha kwanza nisingekuwa hapa kwa sababu sifanyi show moja.
Si mmoja.
Nafanya show nyingi, naenda sehemu nyingi.
Nyingi sana.
Yaani kama hivi karibia nina miezi mingapi sijatulia hata sehemu hii. Yaani kuna muda ambako unatamani ukatae show, ila ukifikiria una familia nyuma inatakiwa iishi.
Yeah. Unaendelea.
Mashabiki wanakudai, inatakiwa ufanye video, upate hela. Kwa hiyo inabidi tu uamke uende ukafanya show.
Mimi hapa naongea na nyinyi, lakini nikitoka hapa safari inaanza ni Kiera. Ndio kesho nikafanye PA mchana.
Ndio.
Umeona? Kesho kutwa nikitoka huko naenda si Manga huko ndani huko naingia. Nikitoka huko si naenda wapi? Yaani nazurura naenda Sumbawanga si wapi kote huko na show zote. Na zinafululiza. Kwa hiyo nikisema kila show niende nikatembee na shabiki. Kila show nitembee na shabiki. Kwanza nisingekuwa hapa sasa hivi.
Yeah.
Nikishakufa kitambo sana.
Kweli.
Kwa sababu cha kwanza najijuaga mimi nikiingia kazini ni kazi kazi, jembe jembe, nikishika mwanamke nashika kweli. Yaani iko hivyo. Kwa na inapelekeaga sana wanawake wengi, mimi nikitestigi tu mara moja wanakuaga na hisia za kuwa na ndoa na mimi.
Ai.
Yaani hiyo ndio changamoto ambayo sipendagi kutest kila mtambo, kwa sababu mimi test naweka kweli, yani nafanya yani. So unaelewa? Ndio maana nikaitwa Handsome Toleo Jipya.
Ai, anacheka.
Na likaja jina la Mbeya Force One. So unajua Mbeya Force One imetokana na Air Force One. So unajua ile kasi ya Air Force One. Sasa mtoto kuna siku wakati nipo kwenye tendo, wakati nakimbiza mchaka mchaka, mtoto ilibidi aniite tu baada ya kusema Air Force One, akasema baby you can go, I like your Air Force One, Mbeya Force One baby. Well, go now. Remember, yes, all right. Kwa hiyo sasa kuna namna yani iko hivyo, kwa hiyo niko hivyo. Ndio maana waga sipendi kugusagusa watoto watu kwa sababu nitaumiza wengi. Sababu kila mtu ukimgusa anataka atamani uwe maisha, sehemu ya maisha yake.
Ndoa.
Asiachike.
Asiachike. Sasa kuto kuachika utaishi na wangapi?
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo sijai kuwa na mashabiki, sijai kuwa na mapenzi na
Sawa. Mapenzi na
Na
shabiki.
ushabiki.
Yes.
shabiki.
Mimi nataka nikuulize jambo hapa. Makambako hapa bwana, kuna taarifa nyingi, I mean taarifa ya tukio moja limekuwa mara nyingi sasa hivi. Wiki hii kuna kijana amejinyonga, wiki iliyopita kuna kijana pia taarifa nyingine ilitoka amejinyonga. Hebu washauri vijana ama watu wengine pia ambao sasa hivi wanapambana na maisha yao, hatujui katika uchumi, mapenzi au nini.
Kitu cha kwanza labda niseme tusiwe wajinga sana wa kufuga ma stress kwenye mavichwa yetu. Hicho kitu cha kwanza. Alafu kingine, ukiwa kama kijana nikushauri, ukiona kuna jambo linakusumbua, jaribu kutafuta watu sahihi ambao wanaweza kukushauri kwamba bwana hiki usifanye hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Lakini kingine, jaribu kufikiria ugali ulivyokuwa mtamu. Unawachaje ugali kwa mfano?
Kidulu cha kuku kile.
Kizembe, unaachaje ugali? Alafu kingine, jaribu kufikiria unajinyonga kuhusu Fatuma. Huyo huyo Fatuma ukijinyonga ukimwacha, maniga wataendelea kumwamsha kama kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo unavyotaka kujinyonga au unaondoka, maanake unaacha nafasi kubwa na unamfanya Hadija aje kuwa huru kabisa. Fatuma we huru. Kwa hiyo mwanaume haitaki, sio mwanaume tu, hata mwanamke haitaki uache gepu. Komaa mpaka dakika ya mwisho. Yaani bora uondoke hata kwa malaria tu useme yes hapa nimeondoka, yani hata kwa ajali tu, lakini kwa kufanya hivi mambo, cha kwanza tunalostisha watu wetu wa karibu. Alafu kingine tusiwe na hayo maamuzi kwa sababu yani sio nisemeje. Hata mbinguni sidhani kama unapokelewa vizuri kwa sababu hayo ni maamuzi yako, sio ya Israeli. Umeelewa?
Yeah.
Jitahidi, yani tujitahidi tu kama vijana tusimame sana kwenye ndoto, tusiwe na maamuzi magumu. Tukiona kuna vitu vinatushinda, ombeni ushauri. El Olama FM ipo kwa ajili ya watu.
Ndio.
Na ni msaada kwa watu. Una jambo lako limekushinda, njoo hapa. Bwana, mimi nataka mniambie kwa sababu nyinyi mmeshaishi na watu wengi, mnajua maisha mengi ya mtaani yakoje, hustling nyingi zikoje, mtu ameshindwa mnajua mumshauri vipi. Kwa hiyo njoo El Olama FM, omba ushauri, utashauriwa bwana, hiki usifanye, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na uzuri kabisa nasikia tuna mchungaji Anthony Nkana, si ndio?
Ndio.
Unapigwa ombi lako, pepo linatoka shwa chap.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa hata uhangaiki, yani kuna mambo mengine usitake tu shetani akupelekeshe, pelekeshe tu kama ni toto la nani.
Rada za Huba.